Onyesho lililopita.
Mkurya! Mke wa Mkurya! We mke wa Mkurya! Mke wa Mkurya!
Kuna kitu gani?
Njoo ukione nje hicho kitu gani? Tuwafanyie usafi, chooni tuwadekie, kila kitu tuwafanyie. Au unajua kila siku zamu yako ya kula tu kufanya usafi chooni.
Mimi usafi sijazoea kufanya.
Wewe kama hujazoea kufanya nyumba hii utazoea tu kufanya usafi.
Na mbona mjafagia?
Utajua wewe usafi ufanyike, chooni kudekiwe, uwanja ufagiliwe. Zamu yenu usafi. No question, no discussion.
Toka lini mke wangu ameanza kufanya usafi hapa? Nenda na tena hiyo michanga ni midogo. Kuangua michanga hapo chini, ingia nayo chooni. Nenda chooni wewe.
Subutu.
Naomba umpishe mke wangu. Ingia ndani. Chooni.
We!
Wewe.
Ndio mimi.
Hamtokuja kupata wapangaji wazuri kama sisi wenye baraka zao. Nini wewe?
Jinga mwenyewe.
Yaani huyu mtoto kama mtoto wa Mandonga, sasa nini unaenda mwenyewe huko. Nitakuhonga wewe.
Yaani hapa nimesimama feti mtu kazi.
Eti mtu kazi.
Sinaga mbambamba.
Feti. Unajua jana mama alinipigia simu. Anaulizia kuhusu hao Wakurya bado wapo au washahama?
Huyo Mkurya, nyumba ya polisi tena iende wapi?
Kwa bado wapo. Mara mama jana ameniambia hao walitakiwa wahame.
Wewe acha. Maana huyo Mkurya juzi tu nimeenda kumgongea mke wake paje kufanya usafi chooni, hizo mbilinge hatari.
Ila wewe shoga yangu unawaweza. Ni miaka na ubuyu shoga yangu.
Za wengine wanakera. Niambie.
Kumbe zile kelele zote kodi yenyewe wamelipa mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja. Umenifurahisha.
Ndio.
Hapo kwanza nicheke.
Haya.
Tambo zote sasa Mkurya.
Ndio hivyo.
Mwezi mmoja.
Ndio hivyo mwenzangu. Kelele zote hizo.
Hawana jambo. Mama, karibu.
Umefika muda mwafaka.
Hawa vivuruge bado wapo.
Uende wapi kusaidie begi?
Karibu kae.
Yala mtume. Uwe.
Bora ulivyofika mama.
Kuliko
Watu wako. Hivi umetuletea wapangaji au umetuletea balaa mama?
hiyo kodi ya mwezi mmoja tu ndio waniletea uvuruge.
Wewe acha.
Hey.
Yaani mama, bora ulivyorudi upambane na huyo Mkurya wako. Juzi nimwambia kade kichoo mke wake menda kumgongea kule, nilichojibiwa na mnao. Asitoke huyo bwana. Kitu gani?
Kama mudazimu.
Yaani nisikilizeni niwaambie wanangu. Yaani kodi ya mwezi mmoja nilitoa ratiba zangu zote na niliwaambia kila kitu.
Kwanza wamesema hawajui chochote au wamelipa kodi.
Kodi hiyo amelipa miezi mingapi?
Sawa.
Sasa unasikia? Ukifika pale kwa upande wangu.
Kabisa.
Unasikia?
Mambo yameisha.
Hao ni wanawake.
Mimi ndo mjumbe.
Sawa sawa. Nitakununulia uhoro wa 400. Sawa?
Mambo yameisha.
Uhoro upo.
Yameisha.
Ukifika pale we kanda, mimi kwamba nibaki.
Yaani mimi ndo nimemaliza, mimi ndo maestro fundi.
Sawa?
Mtaalamu, ndo namaliza, mimi ndo namba ya mwisho kabisa.
Njoo.
Yaani tumefika.
Nakuaminia baba. Wewe
Wewe unachofia nini?
ujue mama ananichanganya.
Mkulia, wewe twende.
Mama ananivuruga.
Mambo yameshaisha.
Angalia wale pale kwa nini na
Haya, matatizo hayo.
Kaa pale. Kaa hapo Kaa pale.
Shida hiyo.
Kaa pale kwenye kiti. Kaa hapo.
Yaani hawa ndo no wataka.
Waifu. Wife.
Hawa
Njoo. Njoo. Jumbe kaa hapa. Toka ndani nimeshakuja. Kaa hapo nani mjumbe.
Nielekeze nini shida?
Sikiliza nikwambie. Wife kwanza kaa hapa. Ngoja kwanza. Baby, kaa hapa utulie.
Kwa umekuja. Nilikuwa nashindwa hata kutoka nje.
Toka nje.
Wangenisonta kidole hivi.
Mama, mimi ngoja nikuache uendelee na watu wako hao wenye makelele. Kwa elimu.
Wewe nenda.
hivi wanachotegemea hawa watu ni nini?
Mimi nataka nimekuja hapa niwasikilize. Mniambie shida iko wapi?
Mjumbe, ngoja nikueleze kitu changu ambacho kiko moyoni.
Nielekeze.
Mimi hapa napata shida. Umeona? Cha kwanza hapa wakipika chakula mimi hawanipi. Umeona? Na kati mimi ni mpangaji wa hapa.
Ngojea, unajua mama mwenye nyumba au sio? Anatakiwa afahamu kwamba bwana wewe hapa unatakiwa ukae kwa muda mrefu. Hata kama umelipa kodi ya mwezi mmoja, unatakiwa ukae. Yaani hapa kwanza ukiwa unafukuzwa unatakiwa ukae miezi hiyo Mitatu, miezi mitatu yote hiyo ni ya kukutoa taratibu taratibu, kama ni kijiko, sahani, chochote atoa taratibu taratibu mpaka hiyo miezi mitatu itimie.
Mitatu. Ehe. Taarifa itimie.
Sasa wewe unaondokaje mapema? Yaani mimi nakwambia hivi, mimi tangu nimeingia kwenye ujumbe, mimi sikupewa ujumbe kwanza. Mimi nilipewa ujumbe wa nyumba 10 bila nyumba. Mimi nilianza kwa kupanga. Kwa yani hapa mimi ndo nakwambiaje, wewe ishi hivyo hivyo, tunaishi kwa ugaigai.
Niishi tu hivyo hivyo.
Wewe ni nani jamani hapa nchini tunasaidiana bwana. Ah, wewe usiogope. Kwa hapo wewe tulia, ishi. Ah, yani wala usiwaze. Kabisa.
Mtoto huyu hapa ananitukana mimi kama mdogo wake.
Ha.
Ananitukana matusi ya nguoni.
Kabisa.
Juzi nimekaa na watu hapo, wafanyakazi wenzangu, wala ogoro wenzangu, akaniita mimi bwege. Mimi bwege. Cha tatu, mke wangu anaambiwa eti akafanya usafi chooni, inahusiana na nini?
Eti kweli?
Na kati nimelipa kodi.
Huyu Mkuria ana shida huyu.
Wewe ndio una shida. Kaa kimya tena.
Wewe ongea na mjumbe kule.
Naongea na mjumbe, siongee na wewe.
Mimi naongea na mjumbe.
Ona alivyo mwembamba kama mwiko wa pilau.
Ngoja, mama mwenye nyumba ndo.
Ndio huyo hapa.
Sasa mama, shida iko wapi kwani?
Mjumbe, sijamaliza. Usinitawaze kabla sijamaliza kuangusha vitu.
Hey!
Mimi mwenyewe mimi nasema tu kiukweli, mama hayuko fair.
Hao ndio wamekuletea mashtaka.
Wewe tulia. Kaa hapo tulia. Shemeji, wifi. Shemeji, kaa tulia. Relax. Relax. Kuwa na amani.
Mjumbe, hii nyumba cha kwanza mjumbe, toka tumeingia hapa hatujawahi kushika hela kabisa.
Kuwa na amani. Naam. Hey, kabisa.
Na kwanza tukilala ndani tunalala watu wanne.
Hey. Wanne.
Jana nimeamka na matope, nikajiuliza kwamba Dar es Salaam hakuna mashamba ya mpunga, nilikuwa wapi? Tabora.
Mjumbe, hiyo ya mume wangu cha mtoto. Mimi nimeamka nimekandishwa unga ngano, sijui nimekanda mandazi, sijui mikate, sielewi. Umu mote huku nimechafuka. Unga ngano nimekanda, yaani humu misuli hii inaniuma.
Mama yangu, mama yangu.
Waifu, acha hiyo mjumbe, acha hiyo, tusiende mbali, acha funga kazi. Mimi nimeamka kunako kipara.
Kunako.
We hivi wewe una akili timamu?
Sawa, tulia. Timamu ninazo ila akili kidogo ndo bado zimechelewa kufika. Ila timamu zimekamilika, yani zipo kamili kamili gado.
Hivi wewe ni mjumbe au mjumbe njoo? Eh? Mjumbe, naomba uondoke.
Sasa mama,
Naomba uondoke mjumbe.
Mjumbe nenda, mjumbe usitibue.
Nenda mjumbe, nenda tu.
Tafadhali, naomba uondoke. Njia nyeupe.
Sasa wewe unafukuza serikali.
Njia nyeupe.
mama mimi serikali.
Afukuzi serikali, anamfukuza mjumbe.
Nimekwambia hivi. Wewe serikali.
Kaa kimya sasa.
Afu Mkuria.
Nimekwambia hivi, kama we ni mjumbe wa Mkunguni, Mbuyuni, sijua ishia. Naomba uondoke.
Hii vita watu wazima usiingilie.
Nimekwambia hivi.
Ila ndugu yangu miezi hiyo.
Na ujumbe wako nenda.
Miezi mitatu takuwa hapa.
Mjumbe nenda bwana.
We.
Baba, nenda baba.
Nenda.
Hebu angalie wewe. Kuanzia kesho asubuhi sitaki kuziona sura hizi. Naomba muondoke. Tumemaliza.
Sikiliza nikwambie, bi mkubwa.
Hebu inuka. Tumemaliza.
Mimi nilikuwa nataka mjumbe ameongea vice versa.
Tumemaliza.
Mjumbe ameongea vice versa. Kwani mjumbe ndo alikuwa anaongea?
Bi mkubwa, sikia nikwambie.
Nimesema hivi, sitaki kuwaona.
Nani wife? Mimi
Mama.
Mama, hebu beba hilo begi.
Mama.
nimekosea kitu gani?
Mama.
Umekosea kitu gani nini?
Nimeshamaliza.
Kuna mtu ambaye asamehewi jamani.
Kwa hiyo unataka kuniambia mjumbe katunga?
Nimeshamaliza kuongea.
Mjumbe katunga.